Mwarobaini ni mmea maarufu sana. Tukizungumzia mwarobaini ni mmea maarufu haswa kwa maeneo haya ya pwani ama kwa Tanzania kwa ujumla. Na mwarobaini umebeba sifa kubwa kutokana na uhodari wake wa kutibu magonjwa mengi. Kwamba mtu zamani ilikuwa kwamba mtu akiumwa tatizo lolote, akiumwa malaria anakunywa mwarobaini, tumbo likimuuma anakunywa mwarobaini, kwa kina baba akisumbuliwa na ngiri au eni anakunywa mwarobaini, kina mama akipata matatizo ya hedhi au matatizo ya chango anakunywa mwarobaini. Kwa magonjwa mengi mpaka mwisho wa siku wakaita mwarobaini. Lakini mwarobaini si jina lake la kiasili, yani si jina lake la kisayansi. Sasa tunataka tuzungumzie mwarobaini, namna ambavyo unavyoweza kutatua changamoto mbalimbali. Japokuwa kwamba mwarobaini unaweza ukafanya kazi hata kuua wadudu wa shambani, yani wale ambao wanalima mboga mboga kama vile mchicha, matembele na mboga nyingine. Unaweza ukachukua majani ya mwarobaini ukaponda ponda, alafu kuweka maji ya kutosha, unamwagia kwenye mboga mboga, inaua wale wadudu baada ya kutumia dawa za kemikali. Sio dhamira yetu. Dhamira yetu kwamba mwarobaini ina nafasi kubwa kuweza kutibu matatizo ya mwanadamu ambayo yamekuwa kwake ni changamoto. Matatizo gani? Inawezekana ni wewe ni mtu inawezekana ni mmojawapo ambaye una changamoto sana na matatizo ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Tunazungumzia maambukizi yanayotokana na magonjwa ya zinaa. Aidha una changamoto ya matatizo ya PID, ambako PID ni wanasema ni pelvic inflammatory disease, maambukizi kwenye njia ya kizazi. Hiyo ni sehemu, lakini unaweza ukawa na matatizo ya UTI. Haya yote ni magonjwa ambayo yanatokana na kuambukizwa. Unaweza ukawa unasumbuliwa na tatizo la gono au kaswende. Sasa kama una hayo magonjwa una hayo magonjwa yote, hebu chukua magome ya mwarobaini, magome ya mwarobaini ya katikati vipande vidogo vidogo, kisha chemsha yale maji yake yakiwa vuguvugu. Kunywa asubuhi kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja. Kunywa kwa muda wa siku 3, utaona mabadiliko makubwa ya tatizo lako. Ikikupendeza unaweza ukatumia kwa muda wa siku 6 mpaka siku 7, lakini vizuri ukanywa tiba hii baada ya kupata maelekezo sahihi kutoka kwa wataalamu. Na bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa tiba mimea, si mwingine ni mtaalamu Ndai. Kama una changamoto zozote ambazo unaona zinakuletea shida, nipigie. Namba yangu ni 0745 900 600. Kama una changamoto zinazohusiana na mada hii, nipigie.